Hello mpenzi mtazamaji wa mussaonline TV, karibu kwenye kipindi changu cha On the Stage. Kwa majina naitwa Musa Maganga. Kama huja subscribe, tafadhali naomba subscribe, ulike, ushare na ucomment ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazohusu masuala ya kijamii, afya, entertainment kwa ujumla. Karibu, na kila siku niko na mgeni ambao nakuwa naye tunapiga stori ambazo zitakufanya wewe ujifunze kutoka kwake na utachukua yale ambayo ni mazuri kutoka kwake na ambayo mabaya utaachana nayo. Karibu sana. Na leo kama nilivyowaambia, nina mgeni na nitataka ajitambulishe mwenyewe. Karibu sana kwenye On the Stage.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Rashidi Maulidi, lakini jina langu la kazi haswa wananiita director Chomba.
Ndio. Ndio.
Mimi ni cinematography, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya masuala ya filamu inaitwa Tanzaudi International Performance.
Ndio.
Na safari yangu ya sanaa imeanza muda mrefu mpaka sasa hivi nimetokea kwenye kuwa msanii, sasa hivi naitwa director. Kwa hiyo ni safari ndefu kidogo.
Okay. Ulianza mwaka gani kuanza kuigiza au kujihusisha na masuala ya kisanaa?
Ya kuanza kujihusisha na masuala ya kisanaa, muda haswa ukipiga mahesabu ni mwaka 1998 99, ambapo sanaa yangu haswa nilikuwa nimebobea sana katika masuala ya uimbaji.
Ndio.
Ya, ni kipindi hicho ambacho nilikuwa nipo Rebo Tip Top Connection kwa kina Abdu Bonge, kina Abdu Tare.
Ndio.
Kipindi hicho nadhani bado mtu kama yani Tip Top changa walikuwa wakina Madii tu pale, lakini Mungu akaja akabariki, ndo akaja kufanikiwa katika miaka ya 2000 wakina MB Dogg, wakina Pingu na Denso.
Ndio.
Nimekaa sana pale Lebo lakini baadaye mambo tena yalivyokuwa sio, naona kabisa upepo wa mziki umekuwa una changamoto nyingi, mambo mengi. Taratibu pale pale ambapo tulikuwa tunakutana Tip Top Connection, pia walikuwa wanakutana wasanii waigizaji wa kipindi kile wanaita wakina Jefu, wakina Tafu, wakina Blandina, wakiwa wanafanya sinema ambazo zinaitwa nadhani sijui The Game of Love kipindi kile ya.
Ndio. The Game of Love ndo anacheza JFS.
Kwa hiyo kipindi kile, kwa hiyo nilipokuwa nakwenda Tip Top kwa ajili ya music, nikajikuta taratibu kipindi mnasubiria project zenu ziendelee huku content za music, unakuta wale wa White Elephant tayari washaanza kufanya mazoezi ya kuigiza. Kwa hiyo taratibu nikajikuta na mimi sasa naanza kuvutika kuwa muigizaji, lakini sababu ambayo ilikuwa imenifanya nivutike kuwa muigizaji ilikuwa ni moja.
Ndio.
Nikipiga mahesabu Tip Top Connection, tupo lebo pale, kuna mtu alikuwa anaitwa Jabali, anaitwa Nurdini, alikuwepo Zedianto kabla bado hajatoka, ambacho kipindi hicho hicho ndo PNC alikuwa ametoka Mwanza kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kufanya kazi na Tip Top Connection.
Ndio. Da. Ndio.
Sasa nikaona ule mfumo wa kutoka kwenye mziki, mnatoka mtu mmoja mmoja, unamsubiria fulani kwanza anapelekwa hiti mpaka akihiti project zimekaa sawa ndo anakuja fulani.
Ndio.
Lakini niliporudi katika upande wa uigizaji, naona waigizaji wanaigiza kundi zima, mtu anacheza baba, mtu anacheza nani. Kwa hiyo mnajikuta katika muda mmoja mnaenda watu wengi.
Watu wote.
Nikasema ah, mbona hii fursa, mimi nina talent, kwa nini sihamie huko? Kwa hiyo nikajikuta taratibu na mimi naanza kuwa mwigizaji. Kwa mpaka leo hii nimequalify kuwa director kwenye mifumo ya masuala ya seminar na vitu vingi ambavyo vimetukuza kuwa na taaluma kubwa. Leo hii na kampuni na tunaendelea kufanya kazi.
Okay, hongera sana. Nilitaka kujua changamoto gani ulipata wakati wa kujua kwamba wewe sasa una talent ya kuingia kwenye sanaa. Nakumbuka miaka ya 90 wazazi walikuwa waamini kama sanaa inalipa. Changamoto gani ulipitia kwa wazazi, ndugu?
Changamoto nakumbuka ni nyingi, na miongoni mwa changamoto mimi kama faza wangu, baba yangu, sehemu ambayo alikuwa anapambana sana kwanza nipate elimu ya darasani ili nije kufanya talent yangu vizuri.
Ndio. Ndio.
Hakuwa amepinga moja kwa moja. Kwa hiyo support yake nilikuwa naipata kwa nafasi kubwa. Lakini changamoto ilikuwa sehemu ambazo sasa unaenda kujifunza.
Ndio.
Mimi nakumbuka mwalimu wangu wa kwanza kipindi ananifundisha anaitwa Aidari Chuma Mbili. Yaani yule jamaa siku ya kwanza ambao ananipandisha mimi kwenye stage naanza kuigiza, Sikumbuki nilikifanya kituko gani,
Ndio. Ah, okay.
lakini kauli ambayo alikuja kuongea kwangu ilikuwa changamoto, lakini pia ilikuwa ni changamoto yenye kunichanganua kwenye kupata taaluma kubwa. Aliwahi kuniambia kama kweli wewe unaigiza hivi, huwezi kutoka kwenye sanaa mpaka unakufa.
Ndo alisema.
Alisema hivyo. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu tulipoteana na yule mwalimu wangu, japo bado niliendelea kustiki katika masuala ya filamu ya uigizaji, ila kikubwa zaidi sasa hivi nilikutana na mwalimu wangu wa idari, anasema miongoni mwa watu ambao anajivunia, ambao wamekaa katika darasa lake, wamequalify kufikia hatua sasa hivi wanaweza kuwa macinematography wakubwa ni mimi.
Ah, okay.
Yeah.
Na kama ulivyosema kwamba wazazi walikuwa wanakusupport, ni wote hapo umemzungumzia baba, nataka kujua kwa upande wa mama na ndugu ilikuwaje?
Upande wa mama ki nafasi kubwa zaidi, mimi huwa naamini mama anakuaga msiri wa kwanza wa jambo la mtoto wake.
Ndio.
Yaani mama yangu alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye pia alikuwa anatamani ninachokifanya kifike kwenye hatua. Nadhani pia hata hiyo ilikuwa rahisi yeye kuzungumza na mzee mwenzie katika kabineti ya ndani, wawe pamoja na mimi kunisupport, kwa sababu nakumbuka kipindi kile nilikuwa naweza nikatoka Mbagala kuelekea Tip Top Connection, yani manake ni Manzese. Yaani kimahesabu manake ni mtu ambao unatembea umbali, unatoka wilaya ya kwako unavuka wilaya afu unaenda kuifuata wilaya nyingine, kwa sababu Manzese nadhani pale kuna chepuo chepuo ya kuitafuta Kinondoni, yaani mipaka yenyewe ni mifumo tu ya barabara hivyo. Lakini nikizungumzia mama yangu umuhimu wake sasa kwenye mfumo huo, kuna kipindi hali ya maisha ilikuwa sio nzuri, ngumu, lakini bi mkubwa anaweza akakuibia ukapata nauli, anakwambia hii hapa nauli ya kurudi tu.
Ndio.
Wakati wa kwenda sasa unafanyaje mwanangu? Tembea kwa mguu.
Kwa mguu.
Unatembea kwa mguu. Na nakumbuka alikuwa anaweza akanunua unga wangu robo, akanipikia ugali na samaki yule wa kukaanga, kwa sababu lazima nitoke mapema zaidi ili kule nifike kwenye muda unaopaswa, kwa sababu natembea kwa mguu.
Muda mwafaka.
Najikuta anapika ugali. Kipindi kile kwa kuna ile mifuko ya plastiki ambayo ilizuiwaga ile.
Siwaga nakumbuka.
Ya, kwa hiyo anachukua ule ugali anaufunga vizuri, tena anaufunga kiustadi. Mimi natoka nao Mbagala mpaka naenda kula ugali wa moto. Kwa hiyo ni juhudi ambazo zimekuwa kwa bi mkubwa.
Ah, okay. Kwa mama alikuwa anakusupport, lakini anyway, na wewe elimu yako, yani umesoma hadi level gani ya elimu?
Ya, mimi nimesoma mpaka form 4 ndio elimu yangu ambapo mimi nimeipata, na nilitokea shule ya msingi ilikuwa nasoma kwa Mama Mele Mtoni, Mtongani, wilaya ya Temeke.
Ndio.
Lakini nilipotoka pale nilifaulu, nakumbuka kipindi kile kusomea katika shule ya mazoezi wanaita Chang'ombe Mazoezi, ambayo ipo uwanja wa Taifa opposite pale.
Ndio.
Nilipata elimu yangu pale. Baada ya kumaliza pale ndo nikaingia rasmi kwenye masuala ya uigizaji.
Ya uigizaji.
Na nilipoingia katika filamu mara nyingi nilikuwa nabobea kwenye wale walimu wa mtaani.
Ndio.
Huyu anakufundisha ile, anakufundisha ile, lakini watu baadaye haiwezekani, vipi inakuwaje, kutokana na muda ukawa ni mdogo. Nikaingia Tasuba pale nikafanya short course ya graphics, nikajikuta taratibu unaendelea ku scroll kufikia viwango. Na mbaya zaidi kwa sababu ndoto ilikuwa kuwa director.
Ndio.
Ili uwe director katika swala la film, manake lazima usome kitu kinaitwa general. Yaani manake wewe ujue masuala ya light, ujue masuala ya uandishi, ujue masuala vitu vyote katika masuala ya sinema.
Yes, no.
Yeah, kwa hiyo short courses hizi zimenifanya mpaka sasa hivi nimeweza kuqualify, naweza kuandika hadithi, tukaifanya hadithi mpaka final touch, kazi ikawa imesimama kwenye mazingira mazuri.
Okay, vizuri. Okay, hongera sana kwa kwanza umeelezea vizuri namna ya ulivyopata elimu yako short course graphics katika chuo cha Tasuba.
Tasuba.
Okay, nilitaka kujua kampuni yako ya filamu imeanza kukulipa au bado?
Ya, kiuhalisia sinema tayari imeanza kunilipa, na mwanzo ilikuwa changamoto.
Ndio.
Sinema yangu ya kwanza mimi nimeuza katika mwaka 2009, 2010, ilikuwa inaitwa Chaudele. Muda sana. Lakini imefikia hatua baadaye mpaka tumeweza kuregister kampuni ya Tanzwood International Performance.
Ndio.
Tumeweza kufanya sinema ambazo zimepita Azam Media, tukawa tunauza, unakodisha copyright pale, wanaonyesha, wanakulipa fedha.
Ndio. Ni kweli.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na sasa hivi nadhani tunaenda kutanua platform zaidi kwenda katika network social media hizi za kimtandao.
Kama YouTube, kama TikTok, sehemu nyingi tofauti sasa hivi kuna fedha inayohusiana na masuala ya film. Na kama Tanzanwood sasa hivi tumeshafanya project ya sinema 8, ambao huo ni mtaji ambao unajitosheleza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
8. Ndio. Okay, vizuri. Lakini kitu kingine ni ambacho nitaka kujua, wewe una sasa hivi kumekuwa na tukiangalia soko la filamu lilipoanzia, zamani ilikuwa ukitengeneza filamu unamuuzia Muhindi, Muhindi anasambaza, then yani unamuuzia wewe Muhindi, Muhindi ndo anazalisha zile kopi za ile ya kanda alafu anaziuza.
Ana dabi ya.
Tumetoka pale tukaanza kuuza kwenye media house. Tumetoka kwenye watu wengine wanauza kwenye media houses. Sasa hivi kuna hizi platform kama YouTube, kuna hizi Netflix, watu wanaweka movie wanauza movie zao mle, maisha yanaendelea. Wewe kwa hiyo revolution kutoka kule mpaka sasa hivi, unaona hayo mabadiliko yanaweza yakasaidia zaidi wasanii kupata chochote kitu?
Ya mabadiliko yanasaidia kwa sababu kipindi ambacho tunamuuzia Muhindi copyright yetu akina Mamu, nakumbuka kipindi kile Steps, wakina Direshi, tulikuwa tunawauzia haki miliki, yani ukishampa umempa moja kwa moja maisha yake.
Ndio. Kwa moja, ndio.
Kama amekupa milioni 10 basi hiyo ni ya kwake, ataendelea kudabi masoko mengine akitokea anakwenda anauza, we haikuhusu. Lakini baadaye tukaja kukaa pamoja na bodi ya filamu ya wizara, nakumbuka kipindi kile waziri alikuwa Nape Nnauye, tukajaribu kudiscuss hayo masuala inakuwaje, tukaanza kupiga vita hilo jambo taratibu, tukajikuta limeondoka.
Ndio.
Sasa hivi wasanii wanauza haki shiriki tu, yani maana yake anakumilikisha haki ya kuonyesha sinema yake, bado haki miliki anabaki na yeye. Hii imechangia kuleta mafanikio kwa sababu gani? Kama leo nauza sinema Azam, kesho sinema hiyo hiyo naweza nikaipeleka katika masoko mengine. Platform ziko nyingi, kadri ziko zinazidi kuwa, naona sasa hivi watu wanatengeneza mitandao mengi ya kupokea kazi. Kwa hiyo kwa ile hali ya kukodisha tu haki shiriki watu waonyeshe, imetusogeza sehemu. Lakini pili, kutegemea social network naona ndio imekuwa jambo zuri kwa sababu ni akaunti ambazo tunazioperate wenyewe mikononi mwetu. Ya, kwa hiyo kwa kuelekea katika marketing ya social network, mimi nadhani tunaiona hela yetu moja kwa moja tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Na una serikali, wewe kama mwigizaji, unafikiri nini serikali ifanye ili iweze kukusaidia wewe au kukurahisishia katika kazi yako ya uigizaji?
Kwa serikali mimi niseme ina vitu vingi sana vya kufanya ili mradi iweze kutusaidia, na miongoni kitu ambacho muhimu kwanza kuwaweka watu muhimu katika sekta muhimu.
Ndio.
Kwa mfano leo hii tunashukuru, mfano bodi ya filamu, kuna watu ambao ni muhimu katika swala la tasnia yetu, wanalifata hatua kwa hatua, yani wanaanza sasa hivi kuangalia chini mzizi wa sinema mpaka kwenye marketing wanapambana. Lakini pia serikali hapa kupitia mfuko wa mama ametengeneza mfuko wa utamaduni, lakini umekuwa ni mfuko ambao yani hatuuelewi na una mazingira magumu, kwa sababu leo hii wewe umeshatimiza vikwazo vyote au vigezo vyote vinavyosababisha wewe upewe mkopo, lakini bado wanakurudisha tena benki.
Ndio. Ndio.
Benki wanapokurudisha, mawakala wa benki wakija wanakuja na mifumo mingine mipya ya kutafuta mifumo yao. Just imagine kipindi mtu naandika proposal, ulikuwa umesema mimi naweza nikafanya, nilikuwa na uwezo wa kufanya sinema moja na malipo yake ni haya ambao nayapata. Kwa hiyo mimi natamani serikali labda inipe milioni 40, baada ya kufanya sinema moja nitafanya sinema 10. Wao wakija wanang'ang'ania katika ile naniu ile content moja ndio wanaiona hela yako wewe ya mwezi. Kila mkieleweshana na watu wa benki hawaelewi. Kwa hiyo wanakuja kutuletea watu wengine katika pati ambayo hela inatakiwa izunguke kwa watu wenye taaluma iende kafanye kazi, lakini tunaletea watu wengine wa taasisi ambao hawajui kazi yetu, na muda mwingine anaweza akalazimisha kupitia mtaji wako mdogo ndio aione faida ambayo wewe umeipropose baada ya kupata mkopo. Kupitia mtaji mdogo uliokopo nao haiwezi kutoa ile hela, lakini anapokupa ile hela manake ndio ita advance kwenda kutengeneza hela nyingine. Kwa hiyo ipatikane hapa msaada wa watu wa bodi ya filamu wenye kujua faida na maslahi ya filamu kuwaelekeza benki nini cha kufanya. Kikubwa zaidi, kwa sababu project tunazifanya, manake kazi yao wao watu wa benki ni kusupervise tu kazi zetu tunazozifanya na kulisubiria soko Hela yao wanaiona.
Wanaiona. Ah, okay. Kwa hiyo mimi nafikiri ni serikali iwepo ilete muunganiko mzuri kutoka kwao nani watu wanahusika na filamu na watu wa benki, kwa sababu benki ni wafanyabiashara, si ndio?
Ndio.
Unakuta yeye anaangalia hela, haangalii ile hela inatoka, nikimpa huyu anaitoa vipi ile fedha. Kwa hiyo nafikiri ujumbe kwa serikali utakuwa umeshafika kwamba kunahitajika hapa mtu ambaye atakuwa na atawapa elimu watu wa benki waweze kuelewa kwamba namna gani wana watu wa sanaa au watu waigizaji wana uwezo wa kurudisha kile kiasi wanachokikopa kutoka benki.
Ndio. Ndio.
Nikushukuru sana kwa kuja katika kipindi chetu cha On the Stage ambacho kinafanyika kila Jumapili ya kila wiki, na karibu sana, na imani tutakutafuta kwa siku nyingine tena tuje tuendelee.
Ndio.
Karibu sana. Na kwa wale wapenzi wa mussaonline TV ambao bado hawaja subscribe, tafadhali na waomba msubscribe ili muwe wa kwanza kupata taarifa au habari mbalimbali au masomo ambayo yanatokea kwenye mussaonline TV, lakini katika kipindi chetu cha On the Stage. Thank you, karibu.